Naam, mambo vipi yetu wa Fetty Media, ni wasaa mwingine huu hapa wa burudani wa kupashana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata time hii hapa. Cha msingi tu nikukumbushe kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel ya Fetty Media, kusubscribe, kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunakuletea kupitia kwa hii hapa pendwa ya Fetty Media. Kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalieni ninyi wadau wa Fetty Media, so let's make sure tunakuwa pamoja kwa ajili ya kuendelea kupata hizo news. Ni kwamba Fetty Media tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news, hapa ndo mahala pake na vitu vingine kadha wa kadha. Pia hakuna age huku kwamba teenage tu ndo fans wetu ambao they supposed to be with us. Hapana, yani hii ni mzee wa makamo, umri umekwenda, baba, mama, yoyote yule unaweza ukapata habari hizi zisizokuwa na maneno makali. Ukiwa na family unaweza uka connect kwenye YouTube TV, mnafuatilia kabisa bila shida yeyote, sababu tunazingatia upande fulani wa maswala ya heshima za hapa na pale. Niko na ndugu yangu humu atakwenda kujitambulisha ni nani, then tutakwenda moja kwa moja in deep kwenye habari ambayo tukusikilizia kwa siku hii ya leo.
Mimi naitwa Junior au JR Austin, ni mdau wa masuala ya habari. Tunadili na habari mbalimbali za michezo, burudani, mikasa. Kama una hayo na tu DM, tunakufuata mpaka ulipo.
Ndio.
Yeah.
Okay, amegusia kwenye upande wa mikasa hapo. Acha na mimi nigongelee nyundo, nigongelee msumari hapo kwamba mikasa ni situation mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika maisha, either umekutana nayo au maybe hatukuombea kukutana nayo, lakini sometimes huwa inatokeaga tu. Unaweza ukawa na maisha yako mazuri lakini ukaja kukutana na mkasa mkubwa. Watu wengi wanafikiria kwamba mkasa labda pengine ni hali ngumu ya maisha ambayo mtu anapitia, sijui kuteswa na nini, lakini hapana, kuna baadhi ya vitu mikasa unakutana hata kwenye biashara zako, kwenye mafanikio yako, mikasa huwa haikosekani. So all of that unavikuta hapa Fetty Media. So let's make sure tunaendelea kuwa pamoja na kusapotiana kwa kila habari, every news ambayo tunakuwa tunaileta hapa, basi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata hizo habari. Tutakuja kushukuru baadaye, na ni siku hii nzuri kabisa ambayo tunaelekea ukingo mwa wiki kuelekea kwenye masiku ya bata, vijana wanakuambia kuelekea weekend. So tumekuletea habari kubwa ambayo imeshtua wengi na watu wengi imewachwa katika maswali mengi mpaka sasa hawajapata jibu ni lipi ambalo linalomnani ndugu yetu huyo. Kama unavyoona katika skrini yako hapo, unamwona msanii mkubwa tu kutoka hapa nchini Tanzania ambaye anatuwakilisha vizuri kwa ukubwa nchi mbalimbali Afrika, hii side ya Afrika, lakini out of Africa pia wanatuwakilisha kwa ukubwa mno. Kizungumzia msanii ni mtu fulani ambaye anahitaji ajibrand, respect each other, lakini himself pia inabidi ajirespect, lakini vile kuna baadhi ya vitu atakiwa kufanya kabisa vinavyoweza vikamchafua katika maisha na mwisho wa siku vikapata kumdrop kutoka hali ya juu aliyokuwa nao na kushuka. Sometimes inakuwa ni ngumu sana kwa wasanii kushuka, lazima hata amefanya jambo gani ambalo kimaadili aidha katika nchi anayotokea au katika jamii ambayo yuko yanakuwa hayakubariki, anaweza asishuke. Lakini kuna wengine anakuja kuwachafua, kuharibia CV, mwisho wa siku ajikuta na drop, hakuna endorsement, hakuna ma sponsor kwa sponsor kwenye mabiashara, hakuna matangazo, hakuna chochote kile kutokana na nini status ambao wao wako nayo by that time. Lakini kumbuka tu kwamba Harmonize asha kudate na msanii wa Bongo Movie ambaye still nao ni msanii wa Bongo Movie na anazidi kufanya vizuri, licha ya kwamba tunaona kama amestop hivi, lakini still ukimfanyia interview atakwambia yeye ni msanii wa Bongo Movie na watu wengi wanapata kumjua kupitia Bongo Movie. Though kuna baadhi ya vitu vingi amevifanya ambavyo vimemtambulisha yeye kama Kajala Masanja, lakini kwenye upande wa acting basi ndo huko ambako watu wengi tulikuwa tumemjulia. Even me au even watoto wa 2000 au wa chini huko sijui 80 sijui ngapi ngapi wanamjua kupitia kazi yake ya Bongo Movie. As you know, previous day hapo kulikuwa na issue ambayo ilikuwa imetokea kipindi hicho wako katika relationship, second time, maana walikuwa wako kwenye mahusiano, baadaye wakaja ku break up, after that wakaja kurudiana tena, but kurudiana mapenzi yalikuwa moto moto, kuungana malenji hapa na pale. Mwisho wa siku kuna jambo lilijitokeza ambalo Harmonize inasemekana kwamba alikuwa ameenda kumseduce mtoto wa mpenzi wake ambaye ni Paula Kajala, na mpigia ma video call hivi na vile nini na nini, which is mpaka sasa mama mzazi wa Paula ambaye ni Kajala Masanja ana regret why nilikuwa nimeingia into his life, maisha ya Harmonize, kwa sababu ni imeonekana kama ni mkosi au ni kitu ambacho hakifu au niweza sema like a mark ambayo haifutiki katika mwili, katika kovu, katika yani haifutiki kabisa kwa Upande wa Kajala. Tumezidi kuona kuna clip ambayo inazungumzwa au inatembea sana nikimuonyesha akiwa na masikitiko na majonzi makubwa juu ya kile kitu ambacho Harmonize alikuwa amekifanya na bibie binti Kajala, bibi wa Kajala Masanja ambaye namzungumzia Paula kwa hiko kipindi. Ndugu yangu, unalizungumzia swala hili hapa ambalo lili take over at that time, lakini still now tunazidi kuona kama linarudi rudi hivi likionyesha miongoni mwa clip ambazo Kajala ameongea ukweli ya rohoni kwamba kifika kipindi ambacho alikuwa anashindwa afanye maamuzi gani, huku yuko falling in love, lakini vivyo mtoto wake ampitia maswaibu kama hayo. Kwanza kabisa unazungumzia swala kama hili.
Sijajua kwa nini yeye anaendelea kulizungumzia, lakini haya ni mambo ambayo yashapita na katika jamii waga yanatokea, ni vitu vya kawaida sana.
Sijui ni yeye anazungumzia, maybe it's a new interview, lakini inaonekana kama ni clip ambayo yani ni ya long long days, lakini nao amekuja ku achieve sana. Nadhani ni kipi kingine ambacho kinajaribu kuboost sana hii kitu hapa?
Sijajua nani ambaye amerudisha. Si unajua mitandao ya kijamii bwana, kitu kinaweza kikaenda tafuta cha zamani. Mtu tu akiposti watu wakipokea kivyo yani. Ila unakuta ni kitu cha zamani. Hivyo vitu kwanza ni kama miaka 3 nyuma vilishatokea. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, watu washavizoea, washavisahau, watu wengine washaona. Hata kama mtu atakiposti watu watakiona sio kipya, yani hichi tushakionaga. Kwa hiyo atakipuuza tu. Sijaona kitu kama kitu muhimu sana eti mtu uwekee akilini vitu ambavyo vishatokea, watu washaongea.
As a mama, kitu kama kile, let's say you unatoka na mtu fulani, then yule mtu akaja kuona au akaja kushuhudia au akaja kusikia kwamba wewe umemseduce mtoto wake, how come and catch that feelings ambao mtu anaweza akanani like ya mama kwa bintie?
Kosa ni lake mwenyewe kwa sababu malezi anayompa inaonekana sio sahihi, kwa sababu mpaka unaweza anatuma vile, si kwamba yeye labda pengine labda alikuwa amelewa, hamna, ina maana wanawasiliana tu fresh kabisa, ushaona. Na yeye kama angekuwa karibu na mtoto wake, ina maana vitu vingi alikuwa anamwambia na alikuwa anamkataza. Kwa hiyo ina maana mtoto wake naye ana makosa pia hapo. Maza, mtoto wote wana makosa in short. Kwa hiyo
Lakini kwa upande fulani kama Harmonize, yani kijana ambaye kidogo kwenye upande huo kidogo ndo kuna udhaifu wake, yani hawezi akasustain na mtu mmoja.
hiyo ipo. Kuna wengine wazazi kabisa, unakuta mzazi kabisa wa damu anatembea na mwanae. Ya wanaume tamani kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo
Kwa upande wako unaweza kumla mtoto wako.
nimechukulia mfano, ni vitu ambavyo vipo katika jamii, sijazungumzia mimi.
Na wewe unachukulia swala kama hilo sasa, maana unasema ni kawaida, yani kwa upande wako unaichukuliaje? Unaona ni heri kaendelea tu na tamaa zao endelea, au ni kitu cha kukipinga kabisa katika jamii zetu?
Ni kitu cha kupingwa, sio kitu kizuri, ila ni vitu ambavyo vipo yani, sio Harmonize sio wa kwanza wala sio ngapi, na Harmonize sio mtoto wake kabisa. Kwa hiyo sishangai, na yule mtoto kwenye mitandao ya kijamii yupo sana. Kwa hiyo ni malezi ambayo amepewa na wazazi wake, ndio maana nasema wazazi wake hapo pia wana makosa. Yeah, sababu wao wamemlea